Kwanza lakini habari kwa ufupi. Papa Francis ametumia sikukuu ya Krismas kwa kutoa wito wa kukomeshwa mizozo inayoendelea duniani. Rais wa Urusi amesema nchi yake iko tayari kwa mazungumzo juu ya kumaliza mzozo nchini Ukraine. Na mashirika ya msaada wa kiutu yamesitisha shughuli zake nchini Afghanistan baada ya Taliban kuwapiga marufuku wafanyakazi wanawake. Habari kamili. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema leo kuwa taifa lake liko tayari kwa mazungumzo na pande zote zinazohusika na mgogoro wa Ukraine, lakini ameituhumu serikali mjini Kiev na washirika wake wa magharibi kwa kukataa majadiliano. Akizungumza kwenye mahojiano na kituo kimoja cha televisheni, Rais Putin amesema nafasi ya majadiliano bado ipo, lakini inategemea utayari wa Ukraine na mataifa mengine yanayoiunga mkono nchi hiyo iliyo vitani. Kupitia mahojiano hayo yaliyorushwa leo Jumapili, kiongozi huyo amesema Urusi inapata mafanikio katika operesheni yake ya kijeshi nchini Ukraine anayodai inalenga kulinda maslahi ya taifa hilo. Ukraine imejibu matamshi hayo ya Putin kupitia mshauri wa rais Volodymyr Zelensky aliandika kupitia ukurasa wa Twitter akiilaumu Moscow kuwa haiko tayari kwa mazungumzo, huku ikikwepa kubeba dhima ya kukosekana suluhu kwa mzozo unaoendelea. Vatican. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametumia mahubiri yake ya sikukuu ya Krismas leo kutoa rai ya kuwepo juhudi pana za kusaka amani kwenye mizozo ya Ukraine, Syria na Mashariki ya Kati. Akiwahutubia maelfu ya waumini waliokusanyika mbele ya kanisa la Mtakatifu Petro mjini Vatican kwa ibada ya Krismas, Baba Mtakatifu Francis ametoa wito wa kukomeshwa vile alivyoviita vita visivyo na maana nchini Ukraine. Amewarai waumini wa Kikristo kutumia sherehe za Krismas kuwaweka kwenye maombi watoto walio katika kila pembe ya dunia ambao wanatamani kupata amani. Papa Francis mwenye umri wa miaka 86 alitumia hotuba hiyo pia kutaka pakomeshwe mbinu ya kutumika chakula kama silaha, akitaja jinsi vita nchini Ukraine vilivyowatia kwenye hatari ya njaa watu wote duniani.